Sema siko juu sana, nimefika hadi kwenye rada.
Austin Royal King Devil my voice master. Ama vipi, kama hauja subscribe, hebu subscribe channel yetu pate marudio kibao hapa hapa Save Talent. Leo bwana tuko na Young Dee, Young Dar es Salaam. Machi 14 mwaka 2022 aliachia kibao chake inaitwa Braza. Hii project bwana imekuja pamoja na video. Kwenye mtandao wa YouTube umepiga viewers zaidi ya 30,000 kwenye mtandao huo pia, au vipi? Na punchline fulani hivi ambayo imenitatisha inasema hivi.
RP Godzilla, RP Young Killer, alale pema Stamina. Leo niko na hasira. Mwanangu ni country boy tu, wengine naona maboya tu.
Noma sana, namtakia RIP Young Killer au vipi, na akalale mahali pema peponi. Stamina hii bwana, punchline yako kama unamaanisha msili fulani hivi MD, unamaanisha nini MD? Hebu niambie bro.
Unajua kuna tofauti ya aina ya wasanii. Unajua kuna wasanii ambao wameshatangulia mbele za haki, ambao wamefariki, lakini wako hai katika maisha ya kimziki. Kimziki bado mziki wao inaishi mpaka leo. Lakini kuna wasanii ambao wako hai lakini washakufa kimziki, yani wamekufa, yani bora hata, yani unajua, yani ni kama ndio maana nasema RP maana yake retire if possible. So retire if possible maana yake unachokifanya maybe yani ulishafanya labda vizuri huko nyuma afu kausha hapa, unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, natakiwa at least hauko relevant, so at least ukaushe ubakie na ile ile heshima. Unajua kuna watu ambao I swear to God, kuna rappers wengi sana ambao wako hai lakini wamekufa, huwezi hata kumsimamisha na Godzilla au ka Obama, si unaelewa? So hiyo ndo maana yangu, lakini mainly ni sio kuambia au kuambia wafe ni kimwili, ila ni ku retire if possible. Retire if possible pia ni RIP.
Do, noma sana, noma sana. Inabidi tumcheki bwana Stamina pamoja na Young Killer watupe maelekezo yani kuhusu hii kauli aliyotoa Young Dee au Young Dar es Salaam. Ulikuwa na Austin Lule King Devil, my voice master with Code 99 ndio channel kupenda hapa hapa Save Talent.